Mtazamaji wa Sakasaka, baada ya kuona viungo vya pilau au viungo tuseme vya chakula ambavyo dada yetu alitueleza pale vizuri kabisa. Sasa nimekuja hapa kwenye banda jingine, nimekutana na dada huyu, binti ambaye naye ameamua kujiajiri mwenyewe. Sasa nataka nikuoneshe, hii ni stendi ya kuwekea simu. Umeona hii? Badala ya kununua stendi ile sijui shilingi ngapi, lakini unaweza kuweka simu yako hapa alafu kaendelea. Hasa wale watu wanaweza kuchati sana wale kupitia Instagram au kwenye TikTok. Kama rafiki yangu Jen John anapenda TikTok namna hii, basi anaweka simu yake hapa alafu anawasiliana na mashabiki wake. Sasa tutakwenda kuzungumza na dada ambaye ametutengenezea au amekuja na ubunifu huu ili anieleze alikuwa anawaza nini na pia ana vitu vingine ambavyo ni vya kupendeza kweli kweli. Basi karibu nizungumze na dada, atatuambia yeye anaitwa nani, lakini ni kwa nini aliamua kututengenezea vitu kama hivi. Dada unaitwa nani?
Naitwa Laura, Laura Gift Mtui.
Laura Gift.
Yes.
Okay. Laura, hii uliwaza nini ukatengeneza kifaa kizuri hichi kwa ajili ya kuwekea simu?
Nadhani hicho kitu ni creativity tu, mtu akuta anaona, unasema hiki kitu kwa nini siwezi kutengeneza kitu fulani, ukaunganisha, ukiona hivyo vidude ambavyo nimevitengenezea hivyo vimbao. Unaweza ukasema hivi kwa kuangalia hivi siwezi kutengeneza kitu fulani. Kwa hiyo kuanzia hapo basi unatengeneza vitu kama hivyo, unaumba vitu tofauti tofauti. Yes.
Na itawasaidiaje sasa watu ambao wanapenda kuchati? Ameweka mezani pale, wakati mwingine mtu anapika lakini kaweka simu.
Kama ulivyosema, hii inatumika kwa ajili ya kuwekea simu. Instead ya kutumia zile stand ambazo watu wanatumia sana siku hizi, unaweza ukatumia hii ambayo imekaa kiasilia kabisa na ukaweza ukategesha simu kwa ajili ya selfie, wale ambao wanapenda Snapchat, unafikiria unajua wadada tunapenda sana hayo mambo, kwa hiyo ukasema kwa nini nisitengeneze kitu kama hicho ambacho kitasaidia kurahisisha. Instead ya kushika, basi unaweza ukategesha hapa na pia ukatumia kwenye mitandao yako ya kijamii kujirekodi sehemu tofauti tofauti. Yes.
Hebu sogea kidogo, kuna vitu vingine nimeviona. Kwa mfano ua hili hapa. Hapa uliwaza nini na linafaa kuweka sehemu gani?
Okay, kama unavyoona, ukienda sehemu nyingi za urembo zenye maua unakuta wametengeneza vitu vya vessels zile za plastiki, za udongo wananing'iniza. Unasema wait, kwani siwezi kutengeneza kwa kutumia ubunifu wangu? Kwa hiyo unaamua unakaa nyumba unatulia, unatengeneza kitu kama hiki kwa ajili ya kuning'iniza ukutani, unaweza kuning'iniza ndani, unaweza kuning'iniza nje, kulingana tu na sehemu ambayo haiwezi kupata maji ya mvua.
Na hiki hapa kizuri, lakini kwa nini umeweka maua ya plastiki? Kwa nini usiweke maua ya kawaida?
Okay, nia na madhumuni kabisa ya kutengeneza vitu kama hivi, tunaangalia asili ya Kiafrika. Main thing ni jinsi creativity hapa ilivyotumika. Na ukisema uweke maua ya asilia, inawezekana pia kila mtu na chaguo lake. Lakini kwa sababu tumekuja kwenye maonyesho na tupo hapa kwa siku 7, hatuwezi kuweka yale maua ya asilia. Unaweza ukaweka leo, kesho yakaharibika, maana yale yanawahi kuharibika. Lakini lengo ni kuonyesha kwamba unaweza ukaweka maua ya aina yoyote kulingana na chaguo lako, na nyumba yako ikapendeza na sehemu yako ambayo umeipanga ipendeze ikapendeza vizuri kabisa. Yes.
Lakini nimeona kuna kitu kingine. Hebu tuagizie mkoba mmoja tuweze kuona na kuzungumzia. Maana naona hapa kuna ubunifu wa, yani balaa, akina dada hao wanatisha. Hii ni nini? Na nimeona kuna kama Tom yule, ni Tony au Tom na Jerry, si ndio?
Kwa watu ambao wamezoea sana kuangalia katuni, watoto ambao tumekuwa na hizi katuni za Tom and Jerry, na ni creativity ambao tumetumia kuvutia wateja na pia watoto kwamba hey, tunaonaga kila siku Tom and Jerry kwenye TV, leo tunamvaa kwenye begi na unatembea naye vizuri kwenye begi. Kwa hiyo tumefikiria vitu mbalimbali tunavyoviona, kwa nini tuziweke kwenye sehemu ambayo inaweza kashikika. Yes.
Nimeona mko akina dada kadhaa hapa. Nini kimewafanya mtumie mikono yenu au ubunifu wenu kujiajiri wenyewe?
Wanasema kwamba ubunifu ni ajira, ujasiri ndio huko tunapoelekea, na Tanzania sasa hivi ni Tanzania ya viwanda. Kwa hiyo usifikirie tu kuajiriwa, unasema unaweza Ukatumia elimu yako ambayo tumeipata huko vyuoni na sehemu zingine huko, ukajiajiri, kwa sababu kwenye mikono ndo kuna hela na kwenye kazi zako za mikono ndo zinatengeneza kuwa tofauti na watu wengine. Kwa hiyo unakuwa unatumia vitu vya watu kwanza ukiwa mdogo mpaka unakuwa mkubwa, lakini kumbe na wewe mwenyewe una ujuzi. Sasa ukiingiza kazini ndio vitu kama hivi unaviona leo, kwa sababu kama tungeajiriwa usingeviona hivi vitu ambavyo unaviona leo. Yes, kwa hiyo ni kutengeneza ile kitu ambacho wanasema kuwa wakitofauti na kuonyesha uwezo wako wa kuumba vitu tofauti. Yes.
Hali ya kipato ikoje? Mnaweza kweli kupata hela au kidogo kunakuwa na shida?
Hela ipo.
Eh?
Yes, hela ipo. Kwenye vitu vya mkono hela ipo kwa sababu ni vitu ambavyo kwanza vina uthamani na vinakaa muda mrefu. Sio vya kubahatisha kwamba unavunja au linakatika. Yes. Kwa hiyo hela ipo kila siku, hela ipo. Yaani sijui nisemaje, lakini kazi za mikono zinalipa sana, maana watu wanapenda. Na Tanzania unajua ni nchi ya Afrika ambayo watu wengi wanapenda kuja Tanzania, na vitu kama hivi ndio vinavyotuwakilisha. Kwa sababu ukisema uwe unavaa labda nguo zingine sana na wewe ni Mtanzania, utaonekana kuna jinsi utakuwa unaonekana wa kawaida kiukweli, lakini ukivaa asilia yako kuna jinsi ambavyo unajibrand as a Tanzanian. Yes.
Kiatu hiki hebu shika mwenyewe. Maana uliniambia ulitaka kufananisha na hii raba yangu hii. Raba nimenunua mahela kibao hii. Hebu niambie, kwa nini umekuja na kwanza hii ni design yako mwenyewe au kuna sehemu umeiga?
Ni design yangu mwenyewe kwa sababu ukiangalia hiki kiatu hapa, rangi ya hii nimetofautisha na huku pengine. Kwa hiyo na pia hata soli yake, yaani soli fulani hivi ambayo ni ngumu.
Amazing.
Kiatu chako anyway, lakini yeah, ni kizuri sana. Trust me, hata ukipata kimoja unadunda nacho muda mrefu tofauti na vile ambavyo unaweza ukanunua sehemu nyingine. Yes.
Niko na Hamisi Mwege hapa, najua anatamani ataweza kumbebea shemeji. Hebu tuambie nguo kama hii. Kwanza unachukua muda gani kuitengeneza?
Haichukui muda mrefu sana. Hii inaweza ikachukua nusu saa mpaka lisali moja, ambayo natumia cherehani ya nashona, ambayo hii ni free size, tupo wawili.
Unatumia cherehani unashona. Mko wangapi?
Yeah, hii ni free size ambayo mtu anaweza akavaa na ni creativity nzuri ambayo sidhani kama umeona sehemu nyingine yoyote, trust me. Unaweza kuona ni kitambaa lakini jinsi ambavyo imeundwa huku chini ni tofauti sana. Yaani hata wewe mwenyewe ukiangalia thamani yake ina ni ukweli kabisa.
Utaenda kuleta ugomvi kwa mpiga picha nyumbani.
Hata wewe mwenyewe ukiangalia inakuwa kuna jinsi ambavyo inakuwa tofauti na nguo zingine zote. Kwa hiyo tumeamua kudesign vitu kama hivi kuweka utofauti kwenye soko la Tanzania. Vitu ambavyo ni very creativity. Kuna hii fupi yake na hii ni ndefu yake. Zote hizi ni handmade. Tumetengeneza sisi.
Unaweza ukashindana na nguo ambazo zinatoka China, zinatoka Dubai, sokoni.
Naweza nikasema ndio kwa sababu ubora ni tofauti. Zile zinatoka kule watu wanaweza wakasema yes ni nzuri na nini, lakini ukiangalia ubora wa nguo hizi ni tofauti na za kule. Yes.
Unaambia nini vijana ambao wamemaliza shule, wamegraduate, wengine wana graduate university mbalimbali, vyuo mbalimbali, lakini ni wabunifu kujiajiri kutumia sanaa hizi ili waweze kujiongezea kipato?
Cha kuambia ni kwamba wote tumemaliza chuo, wote tumesoma huko tulipopita tumesoma, lakini kuna vitu ambavyo wewe mwenyewe unachukua hatua. Kuchukua hatua ni kitu kizuri sana, japo muda mwingine unaweza ukasita, watu watanikubali au watu watanifanya, watanunua, wataniungisha. No, yani wewe usiwaze, wewe cha msingi onyesha ambacho kipo ndani yako. Maana kila mtu ana ubunifu wake. Wewe unaweza ukawa na ubunifu wako na mimi na ubunifu wangu, vikafanya wote tukawa tuna nguo, lakini jinsi ambavyo utatengeneza nguo ikawa tofauti na mimi jinsi ambavyo nitatengeneza nguo zangu. Kwa hiyo ni mtu kuanza, aanze na ajiamini kwamba hata kama nguo yako ikiwaje, lazima kuna watu watajitokeza watanunua hiyo nguo ni nzuri. Yes. Kwa hiyo wajaribu na waje sokoni.
Ndio hivyo, vijana hawa wa Kitanzania wameamua kujiajiri wenyewe. Yeye ana timu yake hapa akina dada ambao wanafanya vizuri kweli kweli, kama alivyosema au alivyotoa rai hasa kwa vijana wengine. Una graduate, umekaa nyumbani, lakini unawezekana una kitu ambacho unacho wewe Basi hebu kifanye ili uweze kuingiza nini, wanasema uweze kupata fedha.